Yote. Sisi tunaishi kama ndugu, lakini nilishangaa juzi watu wa Kanjo walipokuja hapo na kutupika, kwa sababu tulipowauliza ni kwa sababu gani wamekuja kutupika, wamesema walifikiria sisi ni Waluhya. Hatukubaliani. Bwana Rais, tunakuomba, kuna mchezo mbaya Uasin Gishu, Ukabila umesitiri sana.
Ukabila kwanza.
Hii serikali hapa Uasin Gishu tulikuwa na gavana mwenye alikuwa anafanya kuunganisha watu wote. Serikali ya Chelilim inawakao watu, na sisi hatukubaliani. Tukienda kufanya, tunataka tuwe kufanya kazi kama Wakenya.
Na naongea kwa upande wa ile kiza kilifanyika siku ya Friday. Wakasema ya kwamba wanataka Waluhya watoke nje wawaone, wakutane na wao. Sasa mi nauliza, sisi tumekosa nini? Kwa sababu ya Waluhya tumekosa nini? Tunaleta mahindi, sesi inakatwa, inaenda Kakamega, inaenda Uasin Gishu County. Kama nimetoka Kakamega, ninaleta Uasin Gishu County, na ndio mahali faida yao inapaki. Makosa ya Mluhya alikosa nini?
Hawakusema shida ilikuwa nini, walipiga tu watu, walishuka tu na kupiga tu watu ovyo ovyo. Hivyo. Mwendo wa saa 6. Wakimwaga chakula wa mama. Alafu nikaenda kuuliza huyo mkubwa akasema ati alikuwa anafikiri mimi ni Mluhya. Hivyo ndio alisema. Alisema ati alikuwa anafikiri mimi ni Mluhya kwa sababu sura yangu labda inaonekana kama ni ya Mluhya.